Kuna watu mko hapa, baraka unazozipata kule kazini, jinsi unavyopendelewa, hukufanya chochote ili upendelewe, ila ulibahatika kuzaliwa katika familia ambayo bibi, babu walikuwa ni wakarimu kwa jamii, walikufa kabla hawajapokea matunda ya matendo yao mema. Umekuja kuvuna usichopanda. Mungu atusaidie sana. Ndio maana kama una bahati hawa wazee bado wako hai, kuna bibi yako, kuna nani, watembelee, mpelekee vitenge. Babu yupo, nenda tu, hujui unabeba kitu gani. Siku moja nafundisha, mtu mmoja akanifuata akaniambia, mchungaji, kwa hiyo una maana ya kwamba hata kama wamekufa wanaendelea kujibiwa? Ndio, wamekufa lakini matendo yao yapo. Haleluya! Ajapokufa angali akinena, bado anaendelea kunena. Kwani nyie hamjui kwamba kitabu cha Ibrania kinaeleza juu ya zaka na matokeo yake, ya kwamba Lawi anayepokea sehemu ya 10 na yeye pia anatoa sehemu ya ngapi? Ya 10. Tena anasema hunenwa ya kwamba naye alitoa pale Ibrahim alipokutana na Melkizedeki. Anasema Lawi naye alitoa, maana alikuwa katika viuno vya Ibrahim baba yake. Zaka unayoitoa leo inabariki mpaka kitukuu. Msione kwa nini shetani hapendi matoleo. Yaani kisikia tu mtu anakuwa mkarimu katika kutoa, lazima shetani akate hiyo tabia yako ya kupenda kutoa. Lazima ikate. Kwa nini anaikata? Anaikata kwa sababu anajua inamdhuru hadi vitukuu.